Naam, assalamu alaikum mtazamaji, karibu sana katika kipindi bila shaka Peupe, ikiwa ni wakati mwingine tena tunapambana katika kipindi kama hiki baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama kama ulikuwa unafuatilizia ratiba vipindi vyetu Al-Shifa Online TV Kenya, tulikuwa tumebadilisha tu yaani vipindi vyetu inapokuja katika ratiba, lakini leo basi tunajiunga wakati mwingine katika kipindi kama hiki ama majira kama haya, wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa unapambana na mzee wangu hapa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir katika kipindi Nusra, lakini tumeona kwamba kuna wenzetu ambao bila shaka wamefunga sita, lakini tupige msasa tu mambo ambayo yana mafungamano na mwezi uliotuacha ambao tunautamani. Wenzetu wako katika sita, idi yao itakuwa labda ni kesho kutwa insha Allah, ama siku hiyo ambayo itakuwa inafuatia. Kwa hiyo ni mambo ambayo tutakuwa tu tunazungumzia kwa jumla. Tukaona kwamba basi namna mzuri ya kuweza kuanza kipindi Peupe ni kuanza na utangulizi, angaa kuweza kupiga msasa mambo kwa jumla tu kabla tujaanza insha Allah siku ya Jumatatu juma lijalo, mtiririko wa vile ambavyo tutakuwa tumekupangia kipindi Peupe. Karibu sana, mimi naitwa Jonathan Mwanzia, ikiwa takriban dakika 15 ndo zimesalia kuweza kugonga saa 11 kamili, na kama kawaida katika kipindi Peupe huwa anasema kwamba siwezi kukifanikisha kipindi hiki bila shaka mzee wangu hapa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir ambaye yuko hapa pamoja nami, nitapatia fursa nafasi aweze kukuamkua. Naam, karibu mzee wangu.
Ahlan wa sahlan. Na mimi kama alivyokuambia ndugu yangu Jonathan Mwanzia, mimi naitwa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Kipindi ni Peupe Talk Show. Idhaa ni Al-Shifa Online TV, idhaa inayokuwezesha kwa mukhtasari, inakuwezesha kwa nini? Kwa sababu tunakutaarifisha, tunakujuza mambo ambayo huwezi kuyapata mahali pengine isipokuwa hapa. Ndipo tunaposema kimsingi Al-Shifa Online TV ni idhaa ambayo haina mbadala nchini Kenya. Kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi, hususan mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo na wenzangu wote, Tido Spencer kule upande wa pili kuna Bragan Maina, mimi nasema karibuni na tuandamane pamoja, tuangalie tutakayojaliwa kuyajadili hivi leo, na tunawatakia wale ambao wanaendelea na saumu yao ya sita ya sunna ile kwa muwe na saumu ambayo itakubalika. Karibuni.
Inshallah khair. Asante sana Stambuli, nafurahi sana kuweza kupambana nawe tena. Angaa bila shaka kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, angaa tumeweza kuvuna thawabu ambazo zina mafungamano na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo hapa katika kipindi, ratiba ya vipindi imebadilika. Mimi nilikuwa napambana nayo katika kipindi Shamra Shamra za Ramadhani, na leo nafurahi nimeweza kujumuika nami bila shaka kujumuika naye ndugu yangu mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir katika kipindi kama hiki. Ama kama nilivyotangulia kutaja ni kwamba mtazamaji, tutakuwa tunapiga msasa tu mambo ambayo tumekuwa tunayashuhudia katika kipindi cha hivi karibuni, na kama unavyoangalia, manake tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook Al-Shifa Online TV Kenya, na ukiangalia pale mada ambayo tumeiweka ni mzozo wa Palestine na Israel, na ndio itakuwa ni mambo maalum ambayo tutakuwa tunaweza kuyazungumzia kwa utangulizi tu, manake ni mada pana kama mzee wangu alivyoniambia ya kwamba itabidi tuweze kuzungumzia mambo haya kwa awamu, lakini leo tutakuwa tunapiga msasa tuone tatizo liko wapi. Lakini katika kuanza kipindi vizuri, kabla tujaweza kuzungumzia masala ya Palestina na Israel, labda tuangalie Ramadhani ndio hiyo ishatuondoka. Eid tumesherekea vizuri, sunna kama alivyotaja mzee wangu kwamba walofunga sita Eid yao itakuwa insha Allah labda siku zinazokuja, kesho kesho kutwa insha Allah. Labda mzee wangu, katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuja mpaka Eid, sijui labda kwa mtazamo wako mzee wangu, na nafurahi sana umekuwa hapa katika studio zetu hizi za Al-Shifa Online TV Kenya kutoa darsa kipindi Nusra, angaa zile awamu mimi nilikuwa nafuatilizia sana ama umeweza kutoa, na nilikuwa nafurahi sana star, na siwezi kukudanganya, ama kwa namna ambayo ulikuwa unatoa darsa zako ni katika kulinganisha mambo yaliyomo, mambo yaliyopita na namna Qur'ani inavyosema, tofauti na labda wengine wanavyotoa darsa, na nilipendelea sana namna ambavyo unaleta ule ufananisho. Sasa Ramadhani imetupita, Eid ndio hiyo, sijui umeonaje? Tumekuwa na mtafaruku haya, kuna wale manake juzi hapa nilikuwa nazungumza na wenzangu nacheka sana, eti kuna waliofungua wa kwanza, waliofungua wa pili, waliofungua wa tatu. Sasa ulizwa wewe ulifungua wangapi?
Sasa haya ni mambo ambayo yamekuwa yanatutatiza kweli, na sijui labda mtazamo wako tu kwa mkupuo babangu. Naam.
Swala zuri Mwanzia.
Naam.
Lakini kama ulivyosema ulikuwa unifuatilia kwenye darsa zangu zile za Nusra wakati wa Ramadhani.
Naam.
Kama umeangalia msingi wa zile darsa, nilikuwa natumia ule wakati kueleza Muislamu anayeniangalia na ambaye si Muislamu aweze kuelewa kimsingi tatizo kubwa linalowakabili Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kutoufahamu Uislamu kama utakikanavyo kufahamika.
Naam.
Narudia kwa faida anayetuangalia na kutusikiza. Tatizo kubwa linalokabili Waislamu na wasio Waislamu ni kutoufahamu Uislamu kama utakikanavyo kufahamika. Ndio msingi wa tatizo. Nini najaribu kusema Mwanzia?
Naam.
Ukiniangalia mimi kwenye kipindi cha Nusra, wakati nikitoa zile darsa, nimegusa aya ambayo ni muhimu sana kila mtu huwa aigusa, hususan wakati wa mwezi wa Ramadhani. Aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini. Sasa hapa kuna maneno kadha wa kadha waweza kueleza kwa ili neno kutiba alaykumus siyam. Mumekatibishiwa, mumefaradhishiwa, mumelazimishwa, mumewajibishwa. Yote haya yaeleza hilo hilo neno moja. Siyama, Kiswahili utasema saumu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyokuwa wamefaradhishiwa, wamewajibishiwa, wamelazimishwa kufanya hiyo saumu waliokuwapo kabla yenu. Sawa, la'allakum tattakun. Lakini neno ambalo ni zito zaidi, ili neno takwa, ndio ili tattakun, ili muwe na takwa. Sasa hapa baada ya kuligusa hili, lakini nikawa nasisitiza Mwanzia kwamba lakini munisamehe mnaoniangalia na kunisikiza, kwa mimi sitotoa darsa kama mulivyozoea kidasturi. Kidasturi kumaanisha hivi zizungumzwavyo kwenye misikiti, tunaelewana?
Naam.
Kimsingi nitatiririka na zile darsa kama ilivyokuwa imeteremshwa Qur'ani. Mwanzo aliteremshwa lipi, alafu akalitenda kazi vipi, alafu ikitoka sura hii ikaja neno lipi. Kwa hivyo nikawa nimezipanga zile sura kutoka Al-Alaq, ingawa kwenye msahafu iko sura ya 96, lakini kwenye kuteremshwa aya 5 za mwanzo ndio sura ya kwanza hii.
Ukaieleza vizuri sana, ukaonesha maana, nakumbuka sana ukieleza.
Kisha nikakita kwenye neno Iqra na neno Al-Alaq.
Naam. Naam. Naam.
Kwa iwapo utapoteza muangalio ukaona kwa no title ya sura, jina la sura yatakafafanuliwa, wewe ukajishughulisha kushindana kuhusu hili neno Iqra.
Soma.
Nasoma alafu nikafafanua. Kuna wasemao soma, kuna wasemao la nilingania, na wana hujja zao. Soma kwa sababu ilikuwa ni aya 5. Sasa ilikuwa asome vipi? Ni kitu kilichoandikwa au ni kusoma vipi? Lakini nikaieleza umuhimu wa kuteremka na hii maelezo ya Al-Alaq, kwa sababu kimsingi huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam miaka 3 alikuwa akija huku pangoni atafuta suluhisho la vipi ule umma atasema nao Maka ugeuke, kwa sababu yale yaendeleao ye ana hakika Mungu hayamridhishi na hajapawa utume. Kitu ambacho dasturi darasa hatupati ni kuwa hii aya ikiteremshwa kulikuwa na matukio gani, hatuelezwi.
Lazima utupe background, khalfia kwa bana.
Ndio pale nafikiria kwamba unasisitiza kwamba usichukue aya ukaisoma tu bila kuangalia muktadha wa kwa nini hii aya umeisoma, angalia mambo yaliyo pale.
Na alafu haitoshi kwa ushajua kwa nini iliteremshwa, kuna na kujua alafu aliyetenda kazi vipi Mtume.
Naam.
Wanaelewa?
Ndio sana.
Sasa naja kwenye hii kufunga sita,
Naam.
ingawa ni sunna na ile ya Ramadhani ni faradhi, lakini kutiba alaikum siyam, tena wanaelezwa ya ayuha, enyi mlioamini. Sasa kwa nini huwa twakosa kimsingi, nikakwambia watu wakosa kuelewa Uislamu upaswavyo kueleweka? Ni kwa sababu katika miaka 23 ya uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi, wewe na wengine wowote wanaoishi hivi leo hatukuwako.
Kweli?
Okay.
Kweli?
Kutokuwako kwa maanisha kimsingi hatukupikika kama alivyokuwa akipika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam.
Kutopikika kama alivyokuwa akiwapika Bwana Mtume, kwa sababu Bwana Mtume alikuwa akiwapika na akipata radhi ya Mwenyezi Mungu kwa naam, sasa washatimia. Sasa hapo atakayefanya hivi, fuata sheria hii. Sisi hatukuweko. Nielewe vizuri Mwanzia na ndugu zangu, wazee wangu,
Na si kwamba na si lazima kwamba waliokuwa wakipikwa wakati ule labda tusione kwamba ni maswahaba peke yake, labda ilikuwa pia ni mujtama mzima kama sisi.
hata wasiokuwa Waislamu, kwani aitwa Al-Amin kwa nini? Wakristo, Mayahudi wakiweka amana zao kwa Mtume, yuwaondoka shapa ruhusa ende Madina. Sasa hapa hapafai tena, ashakufa Bibi Khadija mkewe na ami yake Abu Talib, awata bin ami yake Saidina Ali, wengine wamwita Imam Ali, ampa amana kwa na hii ya Mwanzia na hii, kwa nini asiombe no hawa, kwa vile Wakristo tuwarushe? Sasa mafunzo kama haya ndio yanayokufanya usiuelewe Uislamu.
Ndio pale unapenda kutoa ule mfano ya kwamba walipokuwa wakienda vitani wanasema kwamba ikiwa yule si Muislamu lakini mwate huyu na huyu.
Licha ile yule ambaye si Muislamu awe yuko salama zaidi akiwa kwenye himaya yenu Waislamu kuliko alipokuwa kwenye himaya ya wenziwe.
Kuliko.
Ili tusitoke kwenye mada, ndugu Mwanzia,
Naam. Nafikiria kwamba ili tuweke mada sawa na ili tuwe katika ule wakati ambao maanake nataka tupambane na ule utangulizi babangu Star, ya kwamba labda tupate, labda tueleze ya kwamba nkina nani haswa wanaopaswa kufunga sita za Shawwal, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, na labda thawabu zake ni zipi, labda tukienda mbele na labda kupoteza mambo mengine kama hayo.
bado nakwambia tuarudi kwenye hii aya, ndio nikakwambia, kwa sababu kidasturi haipawi uzito inayopaswa kupawa. Hata Waislamu wenyewe hawajui uzito wake. Hiyo kukueleza kwa hatukuwako miaka 23, kwa hivyo sisi si walioamini, bali sisi Uislamu pia hatujawa. Sijua nielewa. Nataka unisikize kwa makini.
Uislamu hatujawa.
Aya yasema ya ayyuhalladhina amanu, we hukuwako katika waliopikwa na Mtume, daraja hii nkubwa mno. Ndio nikawa nasema kwenye darasa za Nusra, huwezi kuwa Muislamu na wazini, huwezi kuwa Muislamu mwivi, huwezi kuwa Muislamu mrongo, huwezi kuwa Muislamu na mnafiki. Hivi vitu viwili havikai pamoja, ni aidha we Muislamu au mwivi.
Yaani Uislamu na munkar havitangamani.
Hakuna namna Mwanzia. Sasa ndio nikakwambia kwanza, ya ayyuhalladhina amanu hatuipati kwa sababu hatukuleleka. Wale waliokuwa wakiambiwa maneno yale walikuwa wako hadhir wakati ule ikiteremshwa aya, na Mungu anridhika nao, amwambia Mtume kwamba enyi mlioamini. Sisi twaidandia hii aya. Lakini juu ya hayo Kutiba alaikumus siyamu, munawajibishwa, munalazimishwa sasa. Sasa siyamu, kufunga,
Naam.
halijaeleweka pia. Kufunga ni kuketi bila ya kula au kufunga ni kupi? Ikiwa utajizuia kula lakini unkaa kama unlazimishwa, je, umfunga?
La.
Tuelewana?
Vema.
Na je, ni maana finyu ya kuwa no hairuhusiwi kula wala kunwa, au ina maana pana hii kufunga? Hii saumu ni nini maana yake? Ni kuketi bila ya kula? Ni kuketi bila kuangalia wasichana wakipita? Ni kuketi bila kutamani kuzini? Au kufunga ni kujaribu kujizoeza, kupractice kuata maovu yanayomuudhi Mungu, na Mungu akikutilia baraka ukaweza kuacha ili usirudie tena. Au unaona la, kufunga ni kujizuia siku 30. Ukishatoboa ikipigwa kengele kesho Idi waweza lipiza yote yale. Kwa sababu gani? Haiwezi kuwa ni hivyo, kuwa ni kukaa siku 30, lakini ukisikia kesho Idi, kama ulikuwa mlevi rudi, kama ni mzinifu haya mpigie yule demu kwa sababu la'allakum tattakun utaipata, ili mupate kuwa na takwa. Sasa takwa pia neno la Kiarabu, ili mupate kumtii Mungu na kujisalimisha kwake. Kwa hivyo mnafaradhishwa, mnalazimishwa, mnawajibishwa kujizuia na kujiepusha na maovu ya aina yote, ndio saumu.
Maana kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapo ulikuwa ukitoa mfano wa washing machine wakati tukifanya vipindi hapa. Maana kwamba ikiwa labda mimi nilikuwa na jambo ama ni mtihani ambao mimi napambana nao mzee wangu Star, katika kipindi mwezi mtukufu wa Ramadhani haujawadia, lakini sasa nikachukulia kwamba sasa ni advantage ya kwamba mwezi kama huu umekuja ni wa ibada na ni kama nimepatiwa, yani kama vile ya kwamba nimepatiwa ni kama chance yani na Mwenyezi Mungu ni
Raba oe, futa alafu utaanza upya.
alafu si kwamba nisianze upya yale mambo ambayo nilikuwa nikifanya munkar, ya kwamba huu mwezi nijikurubishe kiwango cha kwamba nisirudi kwa yale. Kwa hivyo yale ambayo nilikuwa nikiyafanya wakati ule, ikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nitakuwa nimemaliza na nirudi, alafu nisipambane nayo tena, niache kabisa, basi itakuwa nimefutiwa.
Sasa naja hapo, darsa za kidasturi za tukua aya ambapo si vibaya, inna Allaha ghafurur rahim,
Naam. Yeye ndiye mwenye kurahamu
ayuwaghufuria makosa.
makosa, anafuta
Ukikosa ukisema yeye dude la raba hivi afuta tu.
tu.
Lakini aya hii unapoitumia we hujui kama kulikuja aya ikaivunda hii kwa la, mimi nasamehe kosa ambalo nilifanya kwa ujahili, kwa ujinga ulikuwa hujui, na unaponiomba msamaha nikakufutia huwa hurudii tena.
Kwa hiyo ni wakati ambao mimi mwanzia nilikuwa katika ule wakati wa ujahilia, lakini hivi sasa
Na ujahili hapa kwa maana ya ignorance, kwa mpuuzi mpuuzi hivi.
kwamba sijui.
Lakini ikiwa utataka kuata, na ndio nakwambia kutiba alaikumus siyam. Sasa nakupa chance, kama kweli wataka kuondokewa na kuwekea kipindi hichi, na kwenye kujaribu kwako kuata yale maovu yanaoniudhi mimi Mungu wako, sawa, uwe wanitaradhilia nikuwezeshe. Wewe peke yako huwezi kuata, na mimi ili kukuridhia uweze kuata, mpaka niangalie nia yako unayoniombea nikuwezeshe kuata.
Maana kwamba Allah anaangalia mioyo,
Nafusi,
nafsi.
moyo kitu tofauti.
Moyo kiungo tu, kama ini, kama pafu, kama jito.
Yani moyo simaanisha kwamba moyo halisi moyo wetu, lakini anaangalia moyo wako kwamba wakati mwingine tuna
Ndio nikakwambia nafsi, hata kwa yasema sigeuzi yaliyoko kwa watu mpaka wageuze yaliyomo nafsini. Hakusema moyoni, mpaka wageuze yaliyomo nafsini. Na nafsi mpaka tuondoka ardhini huwa hujajua Mwanzia nani. Huyu si Mwanzia, hii nyumba ya Mwanzia. Huyu si Stambuli, hii nyumba ya Stambuli. Stambuli hujamjua wewe. Yeye mwenyewe hajajijua mpaka yuwaondoka.
Hivi ili tuelewe hivi na katika ile nafasi ambapo kuna wenzetu ambao wanafunga sita katika isha awal, Ramadhani imekwisha makumi matatu yale yako na thawabu zake. Maana kwamba kuna vitu viwili tofauti umegusia, ya kwamba nilikuwa nafanya jambo ambalo mimi labda niko katika sijui niko katika ujahilia, na labda nimefanya jambo na najua ya kwamba hili si sawa. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana kwamba sisi tuko mapote mawili tofauti. Ni kwamba ikiwa tumejikurubisha kweli katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani makumi yote matatu na tumemaliza vizuri na tumeazimia kwamba tutarudia yale, hata ikiwa nilikuwa najua, lakini ni kwamba nitasamehewa mimi ambaye nilikuwa najua. Sasa wacha yule ambaye alikuwa ajui.
Ndio nakwambia sisi twaonyana kwa mujibu wa kila mtu alivyojaliwa kufahamu yaliyoelezwa kwenye kitabu kitukufu.
Naam. Naam.
Ndio pale ukaambiwa kama Muislamu ukishaeleza rai yako na kiwango chako ulichoelewa, kisha mwisho wasema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndio ajuae zaidi. Umenifahamu eh?
Sana.
Sasa ikiwa ni Ramadhani, ikiwa ni sita, najaribu kufafanua Mwanzia kwa sababu hii saumu haijaeleweka. Ndio ona mtu aweza piga simu kwa msichana wake rafiki tu au hata ni mkewe, akawa yuwamtayarisha kwa basi leo jioni hatuonani, lakini kwa sababu hakufanya kitendo aona hii simu yaruhusiwa. Ndio nakupa maana pana ya saumu.
Kweli.
Je, ni kuketi bila ya kula au ina maana pana?
Sana.
Saumu ina maana ya chance ya kuepuka kila ovu linalomghadhabisha Mungu, wewe uwe wajaribu kuliacha, lakini watafuta idhini ya Mungu kama itamridhisha akuwezeshe, kwa sababu mwisho wake wewe wataka takwa, wataka ule kumtii Mungu, si kumcha, kumtii. Iwe analopenda yeye, wewe ndilo unalofanya, na asilolipenda wewe utaliwata hata kama roho yako yataka. Sasa iwapo utafahamu hivyo, utaona faida ya saumu.
Naam.
Lakini kama utafahamu saumu kutozini mtana usiku waweza, au kutozini kwa siku 30, siku 31 wewe utakwenda. Na nimeuliza na leo nauliza tena, waulize wa Meru na wenye baa kwenye sehemu ambazo Waislamu ni wengi, hasara wanayopata Ramadhani na faida wanayopata ikitangazwa kesho sikukuu.
Naam.
Lori moja yaweza uza kwa wiki kama Ramadhani, kama kengele ishalia kesho ni Idi, malori mawili kwa usiku mmoja. Mlevi nani?
Nasema ni sisi kwa sisi ya watan.
Sasa unaona bala yenyewe. Ndio nikakueleza kuieleza hii ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa kuna ya ayyuhalladhina amanu, kuna kutiba alaykum siyam, kuna na la'allakum tattaqun. Hivi ni vitu lao wataka kuvifafanua, ndio yale nilikuwa nikisema nilipokuwa nikifanya nusra, yaweza kwenda mwezi mzima. Lakini iwapo utakuwa huzungumzi kidasturi, wazungumza kitaalam na wajua wasemana nani na uwezo wa fahamu zako na zao ziwe zalingana. Kwa sababu kwenye kuwasiliana na watu mambo kama haya Mwanzia, yataka vitu viwili: lugha uwe nayo ya kuwasiliana na wanaokusikiza na kukuona, Na la pili, uwe wewe wahisi yale wanaohisi wao. Uwe na relationship, kuna uhusiano baina wewe na wao. Wao pia waridhike kwamba huyu ayaelezavyo yuwaelewa, sisi tutakajua nini. Sasa narudi kwenye ile sisi twaudandia Uislamu kana kwamba tulikuwa naye Mtume, lakini alipokufa sisi tukaja zetu Mombasa. Sasa ndio kwa haya mambo ya kunaonekana au kuonekana mwezi. Kesho Ramadhani si Ramadhani. Ile sababu nuzuli ile ya kimsingi Ramadhani ni nini? Wangekuwa kama wanaelewa hawa wanaozozana kwa miezi kuonekana na kutoonekana, wangepatana, kwa sababu tunaambiwa na lao kama makosana au mnahitilafiana kwa jambo lirudishwe kwa Mungu na Mtume,
Ambapo sasa hapa tunapozungumzia kuhusiana na masala ya kuonekana kwa mwezi ni wakati tutafunga, wakati ambapo tutafungua. Umezungumza kwamba tuliregeshe kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, maana yake nini? Maanake
Qurani na mwenendo wa Mtume. Mtume alikuwa Ramadhani bado wazozana kuhusu mwezi na maswahaba.
la, maanake hivi sasa kulingana na nafikiria kwamba hivi sasa maulama na wadau katika bila shaka idara mbalimbali, mashirika, mabaraza ya Kiislamu wamekaa chini watake kutatua jambo hili ya kwamba inakuwaje kwamba hawa manake nataka kukuleta katika nukta moja ambayo Star niliona kwamba liliulizwa swali na swali lenyewe likawa kwamba ikiwa ni katika kuangalia usiku wa cheo Lailatul Qadr, na iwe ya kwamba kuna wale wamefunga mbele, wale wamefunga nyuma, na kumi la mwisho ni lile lile. Kulikuwa na hikma fulani ambao kuna shaka fulani akalijibu hilo, lakini pia inaleta mtafaruku ya kwamba ikiwa tutaangalia zile siku, lakini itakuwa vipi wakati ambapo umefunga? Maanake yale makumi yatatofautiana kwa siku. Sijui kama nipata. Sasa nafikiria kwamba ni mzozo ambao unahitaji kuangaliwa, na mimi nafurahia kwamba umesema kwamba turudi wapi ikiwa kutakuwa na mzozo kama huu, turudi kwa Mwenyezi Mungu na Mtume.
Nakupata vizuri.
Naam.
Haiwezekani siku tatu kuishi Waislamu wawili hamusemi. Tena kwamba mambo mengi hayazungumzi, mizozo tu. Mimi najua watu miaka 10 na ndugu baba mmoja mama mmoja hawajamkwana, Ramadhani 10 zimpita.
Kwa sababu ya mambo haya.
Hata si haya, yako mengine ya kijinga zaidi ya hayo ya mwezi.
Sianze kunifanya nianze kucheka hapa wengine.
No, nishakuzoea mimi.
Ujue, sitaki uanze kusema yale mambo yetu ya kijingajinga. Nauliza, ujue hatuja kuja katika Peupe Rasmi. Jamani, twapigia msasa tu mambo haya. Lakini hivi Star, nakuuliza ya kwamba watu wakosane kwa sababu ya kwamba mimi nimefungua nyuma yako, mbele yako, nimefunga.
Okay, mi we sikulaumu, pengine huna uelevu wa maana, lakini nayasema kwa sababu ya faida wanaotusikiza na kutuangalia.
Naam. Naam. Vema, naam. Ndugu Muislamu.
Lao unauliza mtu, Mtume alikuwa Shia au Sunni, utanijibu vipi? Alikuwa afuata madhehebu? Haijakujia we wala hujapata mtu akakuuliza swala hili mwanzia. Unaona vile lilivyokupiga kama statue.
Na mimi naweza kulijibu, lakini nikalijibu vingine ambapo nitakuleta katika mada nyingine ambayo iko bado katika utangulizi wetu wa kipindi.
No, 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 no.
Naam.
Haya yankuja baada yeye anaondoka. Hawa wote walikuwa wamfuata yeye. Simple. Ndio nikakuuliza alikuwa dhehebu hili au hili? No, haya madhehebu walioyabuni walikuwa wamfuata yeye, si yeye awafuata wao. Na iwapo mtakuwa mwaona kidogo mkhitilafiana kuhusu jambo, rudini kwa Mwenyezi Mungu, kitabu chake na mafunzo ya mtume wenu.
Ambapo kwa sema nini hapo sasa?
Sasa nakupa jambo rahisi. Hairuhusiwi Muislamu kuketi na Muislamu mwenziwe siku tatu hawasemi wankasirikiana.
Kwa hivyo niwe nimefunga mbele, nimefungua nyuma, Umefungua mbele yani kwa
Ona sasa, ukilisema hivyo ni yale ninayokuambia, ndio athari ya kuzungumza darsa kidasturi. Ona hili neno kufunga mbele, umeona mwalifanya, lakini maana halisi ni kuwa iwe mimi namuomba Mungu mbele kwa nisame na niwezeshe kuwata maovu. Shaona sasa?
Kwa sababu gani sana kuuliza jambo hilo katika hikma na katika weledi wangu mchache, na nafurahi ya kwamba wewe angaa katika vipindi vyako umegusia mambo haya sana. Katika hiyo nukta ambapo huyu alipouliza ya kwamba ikiwa huyu atakuwa amefunga mbele, huyu amefunga nyuma, katika kuoneshwa usiku wa cheo katika kumi hili la mwisho, katika zile siku ambao wanaita ni odd days of the 10 days of Ramadan, itakuwa vipi na wakati ambapo kuna siku moja ama siku mbili tumeachana?
Very good. Very good.
Naam.
Mtume kutoka aondoke ulimwenguni mpaka leo ni takriban umri gani?
Miaka 2000 na
1400 na kitu.
naam, ndio.
Sawa? Yuko mtu ambaye ashashuhudia Lailatul Qadr, shasikia wewe au inaandikwa mahali,
Mimi kulingana na mimi ukiniuliza hilo jibu, labda kulijibu yani kwa vile mimi ninavyojua ni kwamba utasikia mtu amekuja akasema alhamdulillah, jana nimeona usiku wa cheo, maana kwamba kuna ishara fulani.
anaishi tu mpaka usiku wa cheo, hakuna ishara yoyote anaona. Ashukuru kwa kuwa ile siku ya Lailatul Qadr anavyoamini yeye alikuwa hai, hakuona lolote.
Lakini usiwe inasemekana wakati wa usiku kama ule lazima kuna ishara fulani utaoneshwa.
Ipi nyota yatembea hivi? Ndio nikakwambia kwamba ilmu ya dini ina mapana yake. Sasa dasturi yatufunza hivi. Unaona swala unapokuwa waniswalisha mimi na mimi wajua kukaa kama imamu, yataka ujue kwamba sisi tulioko nyuma, wewe umbeba kila kitu chetu, wewe watuzungumzia kwa niaba yetu.
Sana.
Sawa sawa Mwanzia.
Sana.
Kisha ile mistari baada ya imamu, kwanza kuwa imamu kuna daraja yake kiilmu, kitabia. Si kwa kuwa wajua kusoma Qur'ani tu wewe utasimama pale. Ndio ukasikia alulama warathatul anbiya, wenye elimu ndio warathi wa mitume. Kibla na mimbar ni mahali pa mtume. Sasa wengi ni wasanii, wanaelewa? Baada ya kibla wewe kusimama ukawa na karakta, una tabia ambazo zaaminika watu wa kujua ulivyo, na ukawa unahifadhi dini, kwa sababu ukihifadhi dini na dini itakuhifadhi. Sawa?
Naam.
Leo wewe uwe unasimama kibla, baada yako wewe kuwe na watu ambao karibu na wewe nyuma ya yule imamu, kwa uchache basi uwe una Qurani yote unaihifadhi moyoni mwako, waijua. La wafanya makosa waweza mwambia kwa siri pale pale kwamba la, hiyo rudia, iko hivi, na si kwa kuwa mwambia kwa maneno haya, pale alipogutia akaposea, wewe utaparudia ili akusikie kwa sauti. Si lazima walioko nyuma pia wasikie. Wewe kama wamshtua hapo kidogo, unkosea, badala ya fatha pana shadda.
Nafikiri makuru yote inapokuja katika masala kama hayo huwa kuna taratibu fulani ambayo
Hakuna siku hizi, kwa sababu wa mtu yoyote wasimama nyuma ya imamu. Sasa yabidi saa nyingine mtu anayejua kama yule ankosea yuko nyuma mstari wa 4 mpaka apige kelele,
Sasa na ndio maana utapata kwamba kama safu wewe unaona kwamba umekuja pale ukapata safu ya kwamba utasimama vipi wakati unaona kwamba
kwa sababu hakuna wafunzaye mambo haya kimsingi.
maanake lazima uje ukae pale na wenzako pale, ikiwa utaona kwamba kuna taratibu pale.
Sasa wata hayo sisi tunkupa wewe fursa ya kutuwakilisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa neno swala ni mawasiliano baina ya sisi na Mungu, sawa? Kwa kuwa wewe wajua Qur'ani sana, sisi tunkuja ili wewe uzungumze na Mungu kwa niaba yetu. Wewe wamkumbusha Mungu maneno yeye Mungu aliyomwambia mtume, wewe watuswalisha kwa sura ya munafikun. Sasa mnafiki nani? Sisi au nani?
Wakimbia sura ya Ikhlasi, wakimbia kula audhu birabbil falaki, wakimbia kula audhu birabbin nas, na huzijui uzito wake. Waitakidi ukisoma sura kubwa za Madina watu watakuona una elimu zaidi we. Kwa hivyo wakimbilia kusoma Karazima. Lakini lao wapata fursa kwenda kuangalia mswahafu, ukauangalia tafsiri ya lile kara ulilosoma, ni habari Mungu alikuwa amweleza Mtume. Sasa si tunkuja hapa wewe utuombee, wewe wamwambia Mungu habari zile alizomwambia Mtume, na itikadi yako yaona hizi Mungu atiatiki. Sasa kama hivyo ndivyo ambavyo na saumu hatuifaidi. Tunaona tukimaliza 30 tufunge 6 itazidi zile thawabu, boksi kidogo litakuwa linja. Kumbe yeye Mungu apima nia yako ya kufungia ile, na ajua vizuri kwamba malaika pia mwangalieni huyu, ikifika siku yake ya Idi mfanye mwangalie, atazifuta mpaka za mwaka ujao.
Taib. Kweli.
Ikifika kuwa sasa maliza 6 au ni sikukuu nini, mambo atakayofanya hata za Ramadhani hii na iliyopita pia atafuta huyu, takuwa na mdai. Angalia ni tuko makini. Na kweli ikifika siku kama kesho maliza 6, wenda kutana na hawara wako mwenyewe mwalaidi. Sasa hukufahamu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyama kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, ile takwa hukuipata. Sasa hii yaja kwa nini? Kwa sababu dasturi yetu darsa ndio ile nakwambia watu kwa sura ya Al-Baqara aya 1, sura ya Amma yatasaalun aya 1, alafu enda Al-An'am aya 1, wajengia huja wewe. Lakini khalifia ya hii aya ya Al-Baqara na Amma yatasaalun na hii Al-An'am, khalifia zake vitu vitatu tofauti, hata miaka impishana. Hii mwaka wa 3 tuko Madina, huu mwaka wa 12 huu. Sasa mvipi, mbona uzitanganya? Lakini ndivyo traditional way of translating Quran. Bora iwe kule ulikolenga kupeleka ile huja yako yaweza kutimia kwa hizi aya tatu ambazo za nyakati tofauti. Sawa? Hakuna anayetiririsha Waislamu kama Qur'ani ilivyotiririka, akiitakidi kwa vile sisi hatukuwako alipokuwa Mtume aelezwa mambo haya, lazima mimi mwajenge watu kama Mtume alivyomajenga maswahaba yake. Ndio unaona leo tuweza kusikitika Palestina, lakini hatuijui Palestina vizuri. Sawa? Na nje ya msikiti mita 5 mraba pana yatima, pana walemavu, pana wajane ambao wafu wao tuliwaswalia pale msikitini maiti zao. Tukishazika hakuna tena kumbusha maratibu msikitini kwa jamani, yule mama alofuliwa na mume tumfanyeni mchango apeleke chakula. Lakini waweza sikitishwa na jambo la tokea Chechnya, wewe ukawa mkali hapo. Na Mungu auliza, Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, mwamjua anayekadhibisha dini? Mwanzia kukadhibisha dini ni kukubwa kuliko kupinga dini, unless uwe hujui lugha uzito. Kupinga naweza ipinga huyo nikatoka nikafuata hapa waendelea. Kukadhibisha nita make sure hakuna kusikizaye. Sasa Mungu afananisha anayekadhibisha dini, fadhalika alladhi yad'u liyatim, amsukuma yatima, not physical, si kwa mkono, lakini ajiepusha na mambo ya kuangalilia maslahi ya yatima, wala yahudhu ala tuami almiskin, wala ajishughulishe kunasihiana kuhusu maskini, vipi tuwasaidie. Na haya ni mambo mwanzo Maka, hata ajenda Madina Mtume hajafanya hija. Mwanzo Mtume ahimizwa kuhusu yatima na maskini. Sasa zunguka waangalie mabarabarani.
Kweli mambo hayo umeyazungumzia sana kuhusiana na hali vile ilivyo mabarabarani, na utapata kwamba ama kweli ambao wengi ambao tuseme wanaitwa ni ombaomba, wengi ambao walikuwa na uhitaji ni wamevalia mavazi ambao ni yananasibishwa na dini yetu sisi kama Waislamu.
Yale ni mambo ambayo Mungu asema, lakini hatukufunzwa kumsikiza.
Naam.
Na hatukufunzwa kutambua anaposema. Sasa yule muone barabarani ana kwao, lakini kama hamutaki kuyaona yaliyomo majumbani yenu mwenu, basi sasa nawaleta watakuwako barabarani wasio nyinyi. Sijui kama mwanisikia kama Mungu wenu mimi nasema nini. Msione sijui hayo yanayotokea majumbani. Wewe unacho na umpi nduguyo, wewe unacho na umpi mamako, wewe unacho na umpi mkeo. Sasa naleta wazi wazi kwamba haya haya yaangalieni, na uzinifu utakuwako wazi wazi, unaelewa? Kisha atakuwa waangalia pale mkijitia nyimbo ya Islamu sana. Hao unaosema omba omba yuko nje ya msikiti, amvaa kanzu na kofia au amvaa buibui. Lao wataamal wewe saa kuomba ukawata huu uchali wako wa kufikiria utie mkono umpe dala. Mwangalie huyu nje ya msikiti, mwangalie mguu wake, we kisia mwisho angusa maji lini? Sawa? Akiwa atafika huyu avae kanzu na kofia au buibui, tuwe twaswali mara 5 kwa siku, huyu hata siku moja haingii kuswali humu. Nini cha mweka nje ya msikiti hapa? Na Kiislamu ikiwa waswali na waswali kweli, ya kukinga na mambo machafu na mambo maovu, kuomba nako siku zuri. Kwa hivyo ikiwa swala yako waiswali kisawasawa, Mungu atakutokezelea ndia, utakuwa huwezi kunyosha mkono kuomba. Na nasema kuomba sio ati umfikwa na dharura ukawa mwazia vipi tapata 2000. Kuomba kuwa nkazi kama hivyo ninavyokuambia, watoa haya pande zote mbili, yani waja waketi nje ya msikiti watu waswali, we huingii kuswali.
Nafikiri kuna hikma katika jambo ambalo umezungumzia, na nafikiri kwamba kama linaeleweka labda ulirudie, labda lizame zaidi.
Ndio nakwambia huyu yuko hapa miaka, lakini wewe jikumbushe, huyu ashaingia kuswali humo ndani
Maana kwa sababu kila wakati uko nje pale miaka, lakini wewe uko ndani na una mahitaji yako, lakini uombi.
miaka, si siku, na ana kofia ana kanzu huyu. Lakini nakupa mfano, mwangalie mguu, mguu mwisho ngusa maji lini, utajua tu. Anaitawadha na kusali, utamwona mguu wake ulivyo, hawezi kuwa na vumbi. Sasa ikiwa huyu atafika miaka awe atungoja nje ya msikiti, lakini ndani haingii na amvaa nguo kama za Uislamu. Wewe Muislamu pia wewe hutaamal kwa ngoja nimwangalie huyu aswali huyu. Sasa wewe wajifakhirisha na ile kutia mkono mkono, ukimpa tu 5 10, na ni mtu ana uwezo wake, na hujaona mtu wewe kiwete na hataki kupawa afanya kazi.
Ama jambo la kwanza zaidi utapambana naye, yuko na kanzu na kofia na yafanya vile, na kuna swala la ni kuingia mfukoni kwanza kumpatia ile riziki, ama kumwambia kwanza tuingie tuswali alafu tupambane tuone.
Sasa shida wewe hata haija kupitikia kuangalia kama huyu waswali, wewe fakhri yako watu wakuone pia ukiingia wewe, mashallah, kila kitoka msikiti lazima wape wale maskini nde. Wewe wapenda hilo tu.
Ajabu, dakika ni 25 hivi, dakika tuseme tumbakia na nusu saa hivi tuweze kuhitimisha kipindi hapa, na wengi wameweza kujumuika nasi katika kipindi Peupe. Mtazamaji, basi ikiwa unajumuika nasi kwa sasa, kipindi ni Peupe. Ama tumesema kwamba baada ya kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhani, kumbuka kipindi Peupe huwa kinakujia kuanzia saa 11 mpaka mwendo wa saa 1 usiku, lakini leo tumeona kwamba tukianza mwendo wa saa 10:30 mpaka saa 11:30 kielekea saa 12 kwa siku kama hizi leo, kesho kutwa inshallah mpaka siku ya Ijumaa, angaa kwa wale wenzetu ambao watakuwa wamefunga sita, tupige msasa tu mambo ambayo yalikuwa yana mafungamano na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wenzetu ambao wamefunga katika mwezi wa kwanza Shawwal, bila shaka wamefunga sita. Nikiwa na mzee wangu tunaweka mambo peupe kabisa ambao na mnasaba na masala ya dini, na kama unavyoona mada yetu pale katika vipindi vijavyo, mzozo wa Israel na Palestine, tutakuwa tunataka kuona kwamba alfia yake ni gani mpaka hivi sasa, kwa nini mambo yako hivi? Si vita vya kwanza, mataifa ya Kiarabu, mataifa ya Kiislamu, kwa nini yanakuwa ni magumu sana labda kujitokeza?
katika kusaidia Palestine. Kwa hiyo ni mambo ambayo tutakuwa tunaweka peupe pamoja na mzee wangu akinisaidia hapa katika kipindi kama hiki Peupe. Ibrahim anasema mashallah, asante sana Ibrahim.
Shukran Ibrahim.
Kuna Sheri Muni anasema Jazal Jai, asante sana. Kuna Sheri anasema Mirhan Nabil, asante. Suaila Alamud anasema alhamdulillah, tumerudi darasani kusoma, Mungu ape umri na afya Stana Mwanzia inshallah.
Alhamdulillah. Sote sote sote.
Abu Awad anasema salamu alaikum Stana Mwanzia, anasema yuko Saudia, min alaidin, Eid Mubarak.
Alaikum salam wa rahmatullah. Alfaizin.
CTA anasema mashallah, asante sana na shukran.
Takabala minna.
Ama ni baadhi tu ya wale ambao wako pamoja nasi katika kipindi. Kuna Shemaz Jaiz, asante sana, Ali Bakari, Raham Abubakar, kina Sudi Fumba, kina Osman Said, wote hawa ni kati ya wale ambao wako pamoja nasi katika kipindi.
Shukran.
Naam, mzee wangu.
Palestine,
Naam.
kama hivi tulivyozungumza kuhusu dini na mzozo wa Palestina hujapata
Suluhisho.
sio suluhisho, ufahamu watu hawajui, na kuna wale ambao waona hawakwako pale wankuja juzi, wengi wajua hawa wankuja 1948, lakini kwenye Qurani kuna sura yaitwa Rumi, Romans yani. Ukitafuta khalfia yake kwa Warumi walipowashinda Wafursi wale, ndio wakati waliweza kuwafurusha Mayahudi hawa Persians,
Wafursi kina nani wale? Persians, all right.
ndio waliweza kuwafanya hawa Yahudi waliokuwako pale sehemu ile ya bara Arabu wakimbie wende upande wa Europe sasa, wakajikita zaidi Eastern Europe, bara Europa, lakini sehemu ya mashariki. Kisha pana mchango mkubwa wa baadhi ya watawala wa Arabu pia pande hili walizungumzwa
Pande gani huo?
Omani mwanzo. Kisha palikuwa na mikataba aina mbili, palikuwa na protection agreement na dependency agreement, lakini waliokuwa wakisaini naye tutakuja angalia walikuwa wajua au hawajui, kwa sababu walisaini na Zayuni Mwingereza. Tumeelewa na mwanzo. Mikataba baina ya milki ya Uingereza na watawala wa nchi kama 10 za bara Arabu zimetangia pakubwa na sehemu kubwa sana ya Zayuni Mwingereza kukatikiwa kwamba la, nyinyi wa Zayuni wenzetu nendeni kule, si tushapata ruhusa muwe na nchi sehemu ile, ndio hapa Palestine sasa. Lakini kabla ya kuja kule, pana mpaka habari za kuwa wale wale Yahudi Zayuni walikuwa waletwe huku East Africa, Kenya, Uganda. Lakini na huku kukaa kuna watu kwa niaba ya miliki ya Uingereza watawala huku, kina Mackenzie, kina William Mackinnon, kina aitwa nani huyu Grogan, wakawa wapinga. Maanake hapa alitanganyika wa Scottish, alafu kulikuwa na Maboas kutoka South Africa sababu ya Cecil Rhodes alikuwa Rhodesia, Zimbabwe. Sasa wale wote wa Zayuni, Rothschild, Rockefeller, ndio kaona Balfour alipotoa ile barua mwaka 1917 alimwandikia Rothschild. Rothschild alikuwa ni kiongozi wa Wazayuni Marekani.
Lakini asilia yao sawa, ni kama wamesambazwa kila mahali kulingana na muktadha wako, lakini aswa asilia yao ni kina nani hawa? Chimbuko lao, ukoo wao ni wa
Hawa ni Ashkenazi, hawa kutoka mwanzo, hawa ni watu ambao tarikhi yasema kwamba ni converts. Yahudi original ni Falasha. Huyu macho ya blue ni convert, huyu anauingia Uyahudi.
Tutakuja azungumza kwa mapana, lakini nataka kuja kukuonesha kwamba yeye bila ya msaada ya Wazayuni wa Uingereza na Wazayuni Marekani baada ya vita vya kwanza vya ulimwengu, ilikuwa hawezi kubuni taifa sehemu ile iliyoko sasa ambayo ni Falastini. Na Zayuni wa Uingereza na Zayuni wa Marekani walishikana na wakagundua mwanya, pengo ambao iko miongoni mwa Waarabu.
Na huyu mzayuni asilia alikuwa makao yake halisi haswa ni wapi?
Nakwambia Zayuni ni political entity, ni pote la kisiasa tulimbuniwa kwa sababu ni watu ambao wana ushetani.
Kwa hivyo yeye hajawahi kuwa na makao halisi.
Hajawahi kuwa na makao, kila mali amfadhiliwe, lakini kile endako wa mtu wa mkinai haraka, aidha amuue au kwa sababu ni mtu wa hila na njama ambazo huwezi kubali kama za kibinadamu hizi. Hata hivi sasa tukizungumza masuala ya New World Order ni Zayuni, lakini amejikita kwenye pato, kwenye utajiri fulani ambao kimsingi amejitayarisha yeye, amejitaasisishia maisha yake. Hizi taasisi unazoziona World Bank, IMF, sasa twadanganyana tu, twatiana mchanga wa macho, ni zake. Ma TV unaangalia, mipira unaangalia, sinema unazo zote ni yeye yule.
Labda sasa labda huenda mtu akakorogeka hapa na mtazamaji, na kwa faida pia yangu mimi Mwanzia, mzayuni ni nani? Who is a Jew?
Nakwambia Jew ni tofauti na mzayuni. Jew wengine hawawapendi wazayuni na wajua kama hivi nikwambiavyo.
Manake kuna mahali nilisoma nikaona kwamba they are Orthodox Jews. So sijui ati yao sasa ni Wakristo. Yaani sasa huwa hatujawaelewa
Sasa wale ni wale ambao Uyahudi wanaupenda, wanauingia na hawakubaliani na fikra zao.
za hawa.
Zayuni ni mtu ambaye hakubali kama kuna Mungu kamwe.
Kafir kabisa huyo.
Wana Synagogue of Satan na huu shetani wote, transhumanism, transgender,
Na mambo tulikuwa tunazungumzia sana hapa na wewe.
transgender, mwanamume anajigeuza mwanamke iwe sinema sasa ni yao hao. Ndio nikakwambia Hollywood ni yao. Sasa hivi mwapenda mipira, lakini yeye yule player umpendaye ni gay, yeye ana mwanamume mwenzake wapendana watakaoana.
Ukatoa mfano wa Qatar, namna mambo yalivyo hivi sasa.
Sasa ni wao ndio wapangaji mambo hayo, tuelewana?
Kwa hivyo tuelewe ya kwamba Zayuni ni baraka. Ujue mtu ujue tunapozungumzia Zayuni, mfano hivi sasa tuwachukulia Israel ya kwamba tuwaita Mayahudi. Sasa wale wengi watawachukulia kwamba ni Wakristo ama si Wakristo ama ni yani ni wa dini gani wale?
Na msemo wangu nikiwaambia zuia guo pepo laja, ni kwa kuwa ni Zayuni, ana mikakati na mipango, na juu ya kuwa nyinyi mwazozana baina yenu miongoni mwenu. Ye hajali nani yuko sawa nani hayuko sawa miongoni mwenu au baina yenu. Ye atakafyagia watu wote, Kristo, Yahudi, Waislamu, Wahindi, wote awapangia ye. Nyinyi kwa sababu kila kitu chake yeye ndio mwategemea. Nakwambia na narudia, sinema mwamtegemea yeye, mipira, mitezo ni yeye.
Kwani ana uwezo gani huyu Zayuni wakati ambao unaonekana labda idadi yake ni kidogo sana, ni kidogo mno?
Ana uwezo wa kupanga mikakati na mipango na kuyafuatilia, nyie hamuna. Ndio ona kama nikisema na nyinyi muona la huyu bwana, kwa sababu hamuna hata wakati wa kutafiti na kusoma, na yeye mambo yake yaweka wazi, ni vile nyinyi tu amwalemaza. Sina kwamba entertainment ni kukupumbaza, nikikupumbaza wapumbaa, na ukipumbaa nkuiteje?
Napumbana, naona kwa mpumbavu. Mpumbavu tu.
Sasa wao ndio watufanya wapumbavu sisi, tumpumba kupumbaa kuzubaa.
Lazima Mungu atusaidie.
Wapi?
Naona vile mulivyo rahisi mwanzia, ushaanza mambo yako, yaani waingia shimoni alafu Mungu nisaidie, na unaingia kwa hiari yako. Ulipokuwa waingia hukumwambia Mungu kwa naingia huku bwana, kikwamo utanitoa.
Nilikuwa na ndio pale nilikuwa sijui. Mihrana anasema Nabil, who is this guy? Mihran anauliza bwana gani huyu ambaye anazungumza mambo kama haya?
Mjinga tu jamaa mmoja mjinga mjinga hivi.
Anasema Mihran Nabil anasema kwamba
Miran, huwezi pata mjinga kama mimi, hakuna Kenya, hakuna. Mimi ndio best mjinga best, ukisikia ndiye mimi.
Mihran anauliza na tena nashangaa sana hapa kwa namna, nafikiria kwamba tunapata mashabiki wapya hapa. Nafurahi sana Mihran, huu ni Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir na mambo yake yao ni basi ni kidogo tu kionjo ambacho nasikiza hapa. Sheri Muni anasema msikize kwanza. Sheri naye amemjibu, anamwambia msikize
Sasa twende kwenye mchango wa nchi za Kiarabu, na hapa ndio utaona umuhimu wa kufahamu hili jambo ndani.
kwanza.
Pili, utaona kwa basi hawa wazungumzao wanaotueleza mambo Falastini, kumbe lo wanatutia gizani sisi. Kitu kinachostaajabisha ni kuwa kama jambo hulijui, kwa nini wataka kulizungumza? Sawa. Tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 1798, 17th October 1798, Omani, Said Sultan bin Ahmad, Sultan wa Omani na mwakilishi wa kampuni ya British East India watiliana mkataba Protection Agreement, kwa sababu Omani walikuwa wana wasiwasi mawahabi watawaingilia. Kwa hivyo wakataka kulindwa na Zayuni Mwingereza. Hawakujua, sijui kama Zayuni yule. Nisikize vizuri. Mwaka 1880 Protection Agreement Uingereza na Bahrain. 1892 nchi kama 4 au 5 walitia saini ya Dependency Agreement na Zayuni Mwingereza. Nchi zenyewe Abu Dhabi, Dubai, Rasul Khaima, Sharjah na Ajman. 1896, 1896 Protection Agreement baina ya Uingereza na Kuwait. 1915 Protection Agreement baina ya Saudi Arabia na Uingereza. Na 1916 Protection Agreement baina ya Uingereza na Qatar. Sawa. Sasa ukiziangalia hizi nchi 10 ziko kwenye mdomo Strait of Hormuz baina ya Persia na Middle East. Kuna kama kijikanali hivi. Sasa wewe waona huyu wakati huo Mwingereza ni naval power, ulikuwa mjinga yeye kuchagua hizi nchi 10 akatiliana nao mikataba kwa mimi nitakulinda na wewe utanitegemea mimi, ndio protection agreement, dependency agreement. Wewe ushawahi kusikia mtu akizungumza hizi?
Hapana, hakuna.
Kwa nini?
Labda uende ikaonekana ni mambo yaliyopitwa na wakati.
Sasa iwapo leo wayajua sasa haya alomrahisishia Mwingereza, kwa sababu unaona Qatar 1916, sawa, Balfour Declaration 1917. Kwa hivyo alipopata hizi nchi 10 Zayuni Mwingereza alijua sasa ahlan wa sahlan, oe waweza sasa kubuni nchi pale. Je, suala langu la kijingajinga, hawakutangia hawa kwenye kumrahisishia Mwingereza kumbunia Mwisraeli taifa pale Palestine? Si hawa?
Na ndio pale utapata kwamba kuna Sawa,
Ngoja bado mwanzia. Sasa hivi Mfalestini akifanywa fanyavyo, hao ushawasikia mtu yuwasema hizi nchi 10.
hakuna.
Kumbe Saudia ana nguvu za kupiga paka Yemen namna ile, na Palestina hapa hata kusema asemi.
Hakuna. Na ndio nafikiri kwamba ni jambo ambalo limekuwa yani maswali mengi yameuliza kwamba taifa kama hili ambalo ni la Kiislamu, mataifa ya Kiislamu ya Kiarabu yamenyamaza, Aya, Israeli anasema juzi ya kwamba kuna roketi zimetoka Lebanon lakini kupitia Mediterranean Sea, lakini hawana uhakika. Lakini utapata kwamba hivi sasa labda Masri peke yake ndio wamefungua labda boda pale kwa sababu wako karibu, wale ambao wanatoka Palestine labda kina mama watoto wapate kuingia kule labda wakikimbia. Lakini jambo kama hili nafikiri kwamba sasa huu ni muono ndani, this is very insightful, ya kwamba huenda hii ndio sababu ya kwa nini wamenyamaza.
Nakwambia tena, huyu Saudi Arabia, Abdulaziz ibn Saud, ili wa Omani watie saini, walikuwa na rebel ndani ya nchi, lakini uoga wao ilikuwa ni huyu Abdulaziz ibn Saud na Muhammad bin Abdul Wahab waweza kuwavamia kule Oman, ndio wakaona walindwa na Mwingereza kwa sababu alikuwa ni naval power.
Kwa hivyo wataka kuniambia labda kwa utangulizi tu hivi sasa Palestine ya kwamba Israel wamekuja kukalia makalio yale katika ardhi kama ile kinyume cha labda si haki, kwa sababu kutoka Jerusalem mpaka Gaza kuingia Falastini ndani kabisa, ya kwamba ule wote ilikuwa ni ardhi ya Falastini. Israeli hatakani kuwa pale, ama mzayuni unavyotaja.
Ndio nakwambia alikuwako kitambo Rumi, Romans walipowashinda Persians, akakimbia akaenda Europe, lakini hakuwako kiasi cha kuwa alikuwa mvazidi wa Arabu, na hata alipokuja mwanzo alikuwa 2% tu Yahudi, 98 au 90 something ilikuwa Waarabu. Lakini ninakusomea hii mikataba baina ya Uingereza na hawa Waarabu wengine wenye milki, ili nikupe ile picha ya huu mpango ulikuwa umfanywa kupitia nini.
Nafikiri kwamba mpango wenyewe tumepata taswira, picha kamili. Kwa sababu gani? Utapata kwamba kati ya mataifa yote haya hakuna moja mpaka kufikia hivi sasa, nafikiri kwamba mzee wangu Star imeingilia katika mzozo wa Palestina na Israel.
Foreign Office, Minister for Foreign Affairs Balfour yuwaandikia Wayahudi, amwandikia Rothschild America. Sikiza content ya hii barua, ndio Balfour Declaration ilo declare kwamba wekeni taifa hapa.
Rothschild ni Mwamerika ama ni Mwisraeli?
Zayuni, lakini yuko Amerika. Hii ni lobby groups Uingereza na Amerika. Foreign Office, Novemba tarehe 2 mwaka 1917. Kumbuka 1916 Qatar wamaliza mkataba. 1917 Uingereza milki yamwandikia Rothschild kama kiongozi wa Wazayuni. Dear Lord Rothschild, I have much pleasure in conveying to you on behalf of His Majesty's government the following declaration of sympathy with Jewish Zionist aspiration, which has been submitted to and approved by the Cabinet. His Majesty's government view with favor the establishment in Palestine of a national home for the Jewish people and will use their best endeavors to facilitate the achievement of this object, it being clearly understood that nothing shall be done which may prejudice the civil and religious rights of existing non-Jewish communities in Palestine, or the rights and political status enjoyed by Jews in any other country. I should be grateful if you would bring this declaration to the knowledge of the Zionist Federation.
Signature.
Sasa nataka tumalizie hapa kwa sababu insha Allah tukijaliwa uhai, afya na fursa, kesho Tutaianzia hapa sasa, ili tuangalie content kama vile tulivyozungumza ya ayuhalladhina amanu kutiba alaikum siyamu, kwa sababu ya kutofafanuliwa maneno fulani uzito wake huyaoni.
Inshallah, inshallah.
Kama kwenye barua kuna maneno mazito. I have much pleasure, asema, in conveying to you, mimi kama mtumwa na ni Minister for Foreign Affairs huyu wa Uingereza, On behalf of His Majesty's Government, kwa niaba ya serikali ya milki ya Uingereza. Kwa hivyo mimi ni mtumwa milki ya Kiingereza, na pawa kama ujumbe wako ili kuombe sasa mwaweza kubuni nchi kule, miji pesa mlioiba Afrika na miji damu na kina Cecil Rhodes na nini, sasa bunini kule, na tutafanya tu, in your endeavors, tutafanya every favor sisi kuhakikisha kwamba, lakini hao wengine kama wataka kuswali nini kwenye Mountain Temple Mount na nini na Masjid al-Aqsa, watakuwa wakija wakiswali, wakileta fujo tutawapiga. Na sisi Waingereza tuko na nyinyi. Sasa Mwingereza nguvu zake zilipokwisha, yeye alipass over mamlaka haya akawapa Waamerika. Lakini kwa kuwa kila izungumzaye hataki kutimba akaeleza tarikhi hii, historia hii, wengi Waislamu hawayaelewi haya mambo.
Wanikumbusha tu katika nukta, samahani nikikukatiza, barua zile ambazo tulikuwa tukizitaja za kina Shamte kutoka humu kwenda kule, inakuwa ndio barua sasa mfano kama hii.
Na mpaka leo, hii miradi mikubwa mikubwa yote iliyoko huku kwetu, si tu wajumbe lini wankuja kutueleza jamaa kuna pesa hizi kwa kutafuta watu. Wewe ngoja, National Employment Authority ni wapwani wangapi wanaojua? Mwajua National Employment Authority kwa pako register ndio upate kazi serikalini. Kuna stimulus fund, ile net fund, mwajua 500,000 mpaka milioni 2 mwaweza kopeshwa au kusaidiwa.
Nafikiri kwamba hiyo itakuwa pia ni mada nyingine kuweka mambo peupe, maanake nafikiri kwamba Mkenya pia kuna mambo mengi mbali na haya tunayozungumzia Palestine, mtazamaji, na Israel. Nafikiri kwamba tumeweka utangulizi mzuri na nafurahi sana mzee wangu Star kwa kuweka mambo vizuri, angaa tumepiga msasa masala ya Ramadhani kuja mpaka wale wenzetu ambao wamefunga katika mwezi wa kwanza Shawwal 6, na nafikiri kwamba tumepiga kwa mkupuo kwa utangulizi, si kwa ndani, maanake nafikiri wengi walikuwa wanatarajia sisi labda tuzungumzie leo kwa nini Israel anampiga Falastini, Falastini anampiga Hamas nkina nani, mzozo wa Gaza, Hamas nkina nani, vita si vya kwanza, kwa nini hivi sasa ni vita ambavyo tuona mataifa ya Kiarabu havijaingilia, Mwamerika anasema nini, Umoja wa Mataifa mbona uzungumzi vizuri? Labda wengi walikuwa wakitarajia kwamba tutazungumzia mambo haya, lakini kama tulivyotangulia kutaja ni mambo ambayo kuanzia kesho insha Allah, ilikuwa leo tu ni introduction, utangulizi, tutaweza kuyazungumzia kwa mapana na marefu. Labda tu katika kumalizia kipindi, manake muda wetu umeweza kukamilika, lakini mtazamaji, ni kwamba kuanzia siku ya Jumatatu inshallah kipindi Peupe kitarudia wakati wake kuanzia saa 11 mpaka saa 1, lakini kuanzia leo, kesho inshallah, kesho kutwa mpaka siku ya Ijumaa tutakuwa tunaingia saa 10:30 mpaka saa 11:30 ikielekea saa 12, angaa kwa wale wenzetu ambao wamefunga katika hizi sita, kupiga msasa masala ambayo na mafungamano Ramadhani na mambo ambayo ni ibuka. Mambo mengi tu yametokea sana, masala ya BBI, makoti nini na nini, bandari ya Lamu inazinduliwa siku ya Alhamisi ambayo ni kesho. Najua mzee wangu yuko na mengi sana kuweza kuyazungumzia kuhusiana na mambo hayo. Kwa hivyo yote hayo tutakuwa tunataka kuyapiga ngaa msasa katika juma kama hili, siku ya Jumatatu kwenda mbele, tuone ni namna gani ambavyo tutakuwa tunatiririka na namna ambavyo na nyinyi mtakuwa labda mmeweza kuuliza yale maswala ambayo tutakuwa tumeyazungumzia kuanzia leo na kuendelea. Labda kwa heshima na taadhima, mzee wangu, nikupatie nafasi kwa heshima angalau tupatie your final thoughts saizi.
Mimi kama kawaida nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana baada ya muda. Wakuu wa idhaa na washukuru, akiwemo mkurugenzi mkuu Mwalimu Mwaguzo. Kule nyuma ya kamera na mashini kuna ndugu yangu mdogo wangu Tido Spencer, kuna Bragen Maina upande ule mwingine. Namshukuru ndugu Jonathan Mwanzia, lakini shukrani za dhati ni zenu nyinyi ambao huwa mwacha shughuli zenu mkakaa kutusikiza, mkitumai mutaweza kupata moja au mawili katika tutakayozungumza ambayo yatawanufaisha. Katika kuzungumza binadamu sisi waweza kuwa kuna mahali tumeteleza, pengine tumekuudhi. Kwa hisani yako utuilie radhi. Sisi si malaika, si mitume, bali hata si watu wenye elimu ya haja, lakini tutajaribu hivyo kukokoteza kiasi cha Mungu ambacho ametujalia. Tunaomba tuilie radhi kama tumekukosea kwa namna moja au nyingine, lakini tuombeane Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa.
Tukutane tena kesho saa kama hizi alizokuambia ndugu Jonathan Mwanzia. Uwe na jioni njema na usiku mtulivu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Yusuf Abdallah, kina Hamdan Muhammad, asante Toma Iagan, asante Muhammad Savio, Ali Lali Abubakar, asante sana kati ya wale wote ambao wameweza kutufuatilizia katika kipindi. Ama nikija katika comment nafikiri ya kwamba nimeweza kukinaisha upande huo. Asante sana, na nafikiri ya kwamba tumeanza vizuri kipindi Peupe baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matumaini ya kwamba tutakuwa pamoja nanyi katika kipindi kama hiki. Sijaona wale wenzetu wa diaspora kina Yahya El Mukhtar, lakini nilikuwa napambana nao katika kipindi.
Yahya El Mukhtar yuko hapa, yuko hapa, amekuja tembea.
Au yuko Kenya.
Ndio.
Vema, asante sana na wengine wengi. Jamani, kipindi Peupe najua kwamba ndio kipindi chako, kwa hivyo kimerudi hewani na tutakuwa tunafurahi sana ikiwa tutaweza kujumuika nawe kuanzia kesho na kuendelea inshallah. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia na asante sana Star kwa kuweza kukubali wito siku kama hii ya leo. Licha ya changamoto bila shaka sita na mambo kama haya, lakini nafurahi na darasa mwezi mtukufu wa Ramadhani tulifaidika sana. Shukran.
Shukran sana.
Naam. Asante sana Tido Spencer, Bragan Maina upande ule wa pili wa studio. Kesho inshallah ni siku nyingine tena. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi, mkurugenzi Mwalimu Mwaguzo, hadi kesho inshallah, maa salam.